Tunajua ziko za bodaboda ambao tutawapatia. Nimeshukuru sana na nimekuja kuwakilisha hapa na mchango wa 50,000.
Asante sana. Kuna wale wanatafuta maneno ya miwa na ningependa tusikizane. Yes, wewe. Nataka tusikizane. This is a very serious meeting. Tutasema nitawaambia mambo ya barabara. Watu ya nani? Tuache kelele. Yeah. Hii ni mkutano ya heshima na lazima iheshimiwe. Ni sawa si sawa? Yes, hao watu ya Malava hawajakuja hapa bahati mbaya. Wacha tuite huyu mama ya miwa atuambie na sort watu kidogo. Watu ya Malava mko tayari? Akimaliza hii ya bodaboda aangalie nyinyi. Hata hao wanaomba kura si watawaona kando. Sasa sema
Asante. Mlembe bosi, mlembe mno. Ese bananga ba Pamela Bench mkabana.
hapa.
Tutulie. Mheshimiwa Farouk na wabunge wa Kenya ambao wamefika, abantu b'Malava banga mama abana beru bodaboda mirembe mirembe khandi muyanzire isiku ya bulano esende nakupenda Mheshimiwa Farouk, asante. Mheshimiwa Farouk kwa Malava, na ni wewe tunasema umechukua Malava kutembea naye, hata abantu nibabona kweli sali Mheshimiwa Farouk emuchende nekukosile kweli abantu banje ne kawana yetsange mbere mushala sheMalava ese ndasaberanga ekura mu UDA serikali ya president ese mbere nende buyanzi bari president yabola manyala khubala kholang. Mheshimiwa, ninakushukuru. President yabola ari atakumbuka, atakumbuka mama mboga, amekumbuka ama hajakumbuka? Sana wafanyia harambee abantu banje beMalava Nyasaye chenda khwikhala alala, chenda khuchendela alala, alafu Nyasaye akhulindeko khubele kura yomulembe chenda khwambani ewakati niyakhola simulakumbuka Kangwana, simulachenda nende Kangwana mu UDA, Malava UDA, Kangwana UDA. Asante. Kenyanga khubukulano mchango kwanje emwerese tsilingi 100.
Huyo Kangwana anatosha tosha. Aendelee. Wapi makofi ya Kangwana hapa? Weka muziki, weka muziki.
Yes. Yes.
Bado sio? Mumeona sasa mambo imeanza kuchacha Malava, eh? Watafaulu hawatafaulu? Umeona viongozi wamefika. Mumeona gavana wa Bungoma, wapi makofi ya gavana ya Bungoma? Sasa wacha hii ndege itue, watu wa mama ya Malava kuja tu dance kidogo. Wamama wakuja, weka hiyo music. Weka music, wapi music? Asante sana. Haya. Malava oye! Sasa mambo imeanza sasa. Mambo sasa. Sasa nataka tutulie tuanze mambo bado. Mambo nataka pia sauti ya Malava mambo. Basi. Leo ni leo, kesho mimi ni na nataka kutangaza kwamba viongozi wengi wamefika hapa sana. Na sasa nitauliza mjumbe kutoka kule Emuhaya, Mwalimu Engamoni anatoka kule Emuhaya. Wapi makofi ya mbunge kutoka Emuhaya?
Sawa sawa. Mlembe abandu ba mlembe mlembe hani mwaha abacheni, wapi sauti ya wageni? Asante sana. Wameingia hapa wengi, wengi wajumbe wataweza kuwaongelesha hapo mbeleni. Kwa hivyo tulie vile mnatulia hivyo, mkutano unashika kiwango kingine. Asante sana. Malava oye! Bodaboda oye! Bodaboda ni sekta ya maana sana, na ndiyo sababu hawa wageni wote wamechukua muda kukuja kusimama na bodaboda. Na bodaboda muweze kukuwa na hali ya kupata pikipiki zenu bila kukimbilia ndibulai wapi, bila kukimbilia wale wa mkopo ambao huwa wanauliza nyinyi. Si mnawajua? Pikipiki saa ile karibu mnamaliza kulipa, bodaboda wanachukua. Wanaiba, si ndio? Menga moni, yani angalia mimi kwa macho, si ninasema ukweli? Hao watu tafadhali mtengeneze sako nzito ambayo mtaweza kupata mkopo kutoka kwa sako yenu. Wale watu wanaua bodaboda, wakiona bodaboda amemaliza, wanachukua pikipiki wanaenda wanarisako. Tumeelewana hapo? Hao watu thank you much. Jambo la pili hapa, kuna vitu watu ambao huwezi mwenyewe kujichukulia. Mungu anakulia. Kitu ya kwanza, hebu angalia mahali huko. Nani alichagua baba yake? Haya. Nani alichagua mama yake? Sasa wewe ulichagua. Kitu ya tatu na ya maana, nani alichagua jirani yake? Ulizaliwa na mimi, jirani yangu atakuwa huyu na huyu. Nani? Jirani wetu hapa William Samoei Ruto. Mulichagua na Mungu chagua. Tangu 1963 Na mnajua mkiona hapa mmeona William Samoei, mumeona William Samoei. Kwa hivyo huyu ndio jirani wetu, na jirani ni mtu mzuri. Tangu 63 hakuna watu ama mkoa ama sehemu hii ya Western imekuwa karibu na president kuliko vile tuko sasa. Hapa ndio karibu. Kwa hivyo familia hapo mahali Ruto, mahali Farouk yuko, mahali baya. Na nyinyi mna bahati, nyinyi ndio mko karibu sana. Mimi natoke Muhaya, siko karibu kama nyinyi. Kwa hivyo tumia hii nafasi vizuri vizuri kabisa ili maendeleo iweze kuja. Kwa hiyo mfanye hiyo kazi. Na nyingine ambayo maana saidiwa na Moses. Chama cha ANC ambacho ni Secretary General ndio kilikuwa chama cha Injendi. Ukienda nyuma kidogo, yule Standa alikuwa ni mtu wa serikali. Ukienda nyuma kidogo, yule Angatia Mengamoni, Angatia alikuwa mtu wa serikali. Ukweli sio? Kwa hiyo mahali tunaenda ni rahisi kuchagua utaenda. Tena mtoke nje ni muende kutengeneza mkataba mwingine. Yesu. Si tuingie direct. Tutaingia ama tutaingia? Sema UDA. Vile tuliungana na tukamaliza ANC, tuliingia ndani. Na Malulu Injendi ndio kumwambia. Mahali amelala hapo ndio yuko tu. UDA yani andi. Hapo ndio tutaingia kwa serikali. Watu wanatoka kule mbali wanakuja kuwaambia maneno. Juzi mambo ambayo ni jana wetu wa Kenya kwa uzima, ile hali si nzuri. Angalia wale watu, ilikuwa maandamano ya kweli ama ilikuwa mambo mengine? Kama kwa ya kweli, honestly. Ngapi unaenda kuchoma? Si hakuna. Kwa hiyo wale watu ile ile iwe na amani, sababu amani ndio itafanya bodaboda ifanye kazi. Amani ndio itafanya wamama wafanye nini? Kazi. Amani ndio itafanya wababa wafanye kazi. Kwa hivyo tuna condemn wale watu ambao walikuwa kwa street wakichoma nyumba na wanaharibu mali wenyewe. Hata pikipiki ya wenyewe wanachoma. Hiyo na condemn, na mimi naambia youth wetu tusipotoshwe na mtu ambaye anatafuta kitu yake kisiri na anadanganya ako kwa maandamano ya kawaida. Ile si maandamano. Asante sana. Vile nimeeleza kama former secretary wa ANC na saa hii deputy secretary wa UDA party. Chape makofi kama unataka, panda chapia mimi makofi kwa mfuko kwa. Thank you very much. Secretary wa UDA party, hapo ndio sisi tuko na tukae hapa Malava mubemu UDA party. Mimi nina mkutano kama huu, kwa hivyo nitatoka mapema, lakini I wish you the best. Ni mchango yangu ya shilingi 100,000 na wacha hapa ili iweze kusaidia vijana. Asante sana. Mungu awe nanyi.
Tupigie mheshimiwa makofi ya kilo kabisa, kwa sababu anaenda. Wacha tuite huyu kijana Shimaka aje aseme jambo.